Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na alichokisema afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Haji Sunday Manara pamoja na afisa wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Hassan Bumbuli, ambapo siku ya jana waliweza kuibua mapya mara baada ya kuwakumbusha TFF, kuwakumbusha waamuzi wanaochezesha ligi kuu kuzisimamia zile sheria za mpira wa miguu, kwa sababu kwa upande wao malalamiko yao ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club inapata matokeo kwa njia ya kupendelewa na waamuzi, na kama wanapata matokeo kwa kupendelewa kwa waamuzi, basi TFF walipaswa kuwachukulia hatua hao marefa ambao wanaibeba klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine Bwana Haji Sunday Manara pamoja na Hassan Bumbuli kwa upande wao wameweza kuibua mapya kabisa na kusema kwamba kwa nini timu moja tu kila wakati inapata penati, kwa nini timu moja ikikutana timu nyingine wanapata red card sana. Kwa hiyo ni mambo mapya ambayo ameweza kuibua Bwana Haji Sunday Manara pamoja na Hassan Bumbuli. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia siku ya leo wazee wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, yani wazee wakiongozwa na mwenyekiti wao pamoja na makamu mwenyekiti, siku ya leo wameweza kuitisha press na kutoa malalamiko na kudai kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club inapendelewa sana na TFF. Na moja ya vitu ambavyo wameweza kufunguka ni kwamba iwapo kama wataendelea kufanyiwa mambo haya maovu, basi wazee wa Yanga wamesema kwamba wataandika barua kuomba kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan kumweleza haya ambayo yanaendelea. Bila kusahau kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia wazee wa Yanga wameweza kusema kwamba siku ya leo na mambo yakiendelea vile vile watakwenda mahakamani kwenda kuzitafsiri zile sheria, kwa sababu wanaona kuna haki ambayo haitendeki katika mashindano haya ya ligi kuu ya NBC. Na wakienda mbali zaidi na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikalini wanaingilia majukumu ya TFF na kupanga matokeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine wazee wa Yanga siku ya leo wameweza kusema kwamba kama TFF tayari wameandaa bingwa kuwa Simba, basi wampe kombe alafu mambo mengine yaendelee, kwa sababu ligi wanaona inapoelekea siko kule ambapo watu wanatarajia kuiona. Sasa mara baada ya yote kuzungumzwa, tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa bodi ambayo inaendesha mashindano hayo siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii ni kuhusiana na kukutana na marefari hao ambao wanaochezesha ligi kuu ya NBC. Kwa upande wao wanasemaje? Wameweza kutoa barua ambapo barua hii inaonyesha Tanzania Football Federation, yani TFF, taarifa: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF litafanya semina ya siku tatu kwa waamuzi wa ligi kuu ya NBC kuanzia Februari 15, 2022. Maana kwamba semina hii itaisha Februari 17, 2022. Vile barua hii inaendelea kusisitiza na kusema hivi: huu ni utaratibu wa kawaida kufanya semina kwa waamuzi kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Semina hiyo itahusisha waamuzi wote wa ligi kuu ya NBC pamoja na kamati ya waamuzi. Lengo la semina ni kutazama kupitia changamoto na kuboresha katika maeneo mbalimbali. Habari hii imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa kikosi, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Februari 9, 2022. Hiyo ndiyo barua ya TFF ambayo inasema kwamba TFF itakwenda kukutana na marefari ambao wanachezesha michezo hii. Yote ni kwa ajili ya kwenda kupitia matukio ambayo yaliweza kujitokeza na kwenda kuonyana wapi waboreshe. Sasa mara baada ya TFF kutoa tamko hilo kupitia kwa Haji Sunday Manara, naye kwa upande wake ameweza kuunga mkono TFF kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu hapo wanakwenda kukumbushana. Unajua kibinadamu sometimes mtu anaweza kujisahau. Kwa hiyo kwa upande mwingine TFF wanakwenda kukutana na waandishi wa habari kuanzia Februari 15. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: kila laheri waamuzi wetu na inshallah semina yenu iwe na manufaa kwa ligi yetu. Thanks TFF, ibarikiwe mikono ya viongozi wetu. Akawatagi TFF wao ambao wameweza kuitisha semina hiyo na waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda yale mambo ambayo yamejitokeza katika mzunguko huu wa kwanza tukaona anaenda kukemewa na kutokomea kabisa, kwa sababu kwa upande mwingine ligi ya Tanzania sasa imekuwa ni miongoni mwa ligi bora Afrika, ni ligi namba 10. Kwa hiyo basi wachezaji wanavyocheza wanatazamwa sana na ligi yetu inatazamwa sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda wa waamuzi kuchezesha kwa haki kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande mwingine hayo ndiyo yaliyojiri kuhusiana na TFF kutoa tamko, kufanya semina na waandishi wa habari. Bwana, kama mdau, hebu dondosha maoni yako kwa hiki ambacho kimeweza kuongelewa siku ya jana na siku ya leo kwa wazee wa Yanga Sports Club. Una nini cha kuongea? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.